Mambo vipi? Mi naitwa Naipo, niko na Mocco Genius, wengi wanamfahamu kama music producer, lakini ameingia kwenye mziki. Mocco Genius, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh kabisa. Unajisikiaje kuwepo hapa?
I'm so happy, mimi niko vizuri sana, najisikia poa, ni mjengoni, kwa hiyo amani kubwa sana.
Yeah, sana. Okay, nilikuwa nataka kujua vitu vichache tu kutoka kwako na mashabiki zako pia walitaka kufahamu vitu kama hivyo. Mashabiki zako kuna vitu nataka kujua na ni nini kimekufanya wewe kuingia kwenye mziki? Watu kwa tunajua wewe ni producer mzuri kabisa, lakini kumbe hata kuimba unajua.
Kuingia kwenye mziki ilikuwa ni dream yangu pia. Ilikuwa ni sehemu ya mziki wangu. Ilikuwa ni nifanye production kwa kipindi fulani, lakini baada ya kutimiza vitu fulani niongeze kitu kwenye familia yangu ya mziki na kuja kuingia kwenye uimbaji. Kwa hiyo haikuwa kwa bahati mbaya, haikuwa kwa sababu ya kuna kitu labda kimekaa vibaya au kuna mistake yoyote. Imekuwa kwa sababu hii ni plan ambayo mimi nilikuwa nayo siku zote. Kwa hiyo it was my dream.
Tunaona nyimbo yako ya Napendwa ambayo inafanya vizuri kabisa huko kwenye social platforms na kote kabisa. Unazungumzaje hiyo remix ya Alikiba na wewe? Nani alikuwa kwanza kumapproach mwenzake?
Yeah, always ni mimi kwa sababu Ali ni brother.
Wewe.
Tukisema yeye ameni approach sio kitu rahisi. Kwa hiyo yeye alikuwa tu ni mtu ambaye ana push kazi yangu, ana support, ana make sure kazi yangu kuwa inasikika na watu, anaipost, anafanyaje, lakini swala mimi ndo nilikuwa na wish kufanya kama ikiwezekana afanye remix. Kwa hiyo ilikuwa wazo langu mimi. Na yeye pia alivyosikia wazo la kufanya remix kwa sababu anapenda kuona mimi nikiwa nafika mbali. Kwa hiyo alikuwa willing kufanya.
Oh, okay. Tunaona jambo ambalo linawashangaza mashabiki zako. Tunaona unafanya kazi na upande wa WCB, unafanya pia kazi na upande wa King Music. Unawezaje kumaintain kazi za Alikiba na kazi za kina Mbosso, Zuchu, kina Diamond?
Mimi sijui kuhusu upande kusema kweli. Mimi hata nina kuhusu upande. Mimi ninachojua tu hawa ni wasanii wa Tanzania na mimi ni producer wa Kitanzania, natakiwa ni shiriki kwenye kila kitu ambacho kitakuza muziki wetu wa nyumbani bila kuangalia matabaka. Yeah, kwa sababu mimi siko signed na label yoyote. Kwa hiyo kazi zangu nafanya kazi kama Imagination Sound. Imagination Sound ni kampuni na ni studio yangu ambayo inaweza kufanya kazi na mtu yoyote yule. Yeah, kwa hiyo mimi nafanya kazi kama producer, nafanya kazi kwa weledi, nafanya kazi za watu kwa wakati na kwenye misingi ya production kwa maana ya kufanya kazi kwa siri na kupata exclusive wimbo utakapotoka. Kwa hiyo nadhani hiko ndio kinanifanya mpaka sasa hivi nipo na nafanya kazi na kila mtu.
Hapo hapo kwenye labels, ikitokea label yote inakutaka kufanya kazi na wewe, ya uwe kama msanii wao, utafanyeje?
Ni biashara kwa sababu unajua kufanya kazi na label yoyote ni biashara na ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo nategemea tu kama offer imekaa vizuri, inani favor mimi, ina favor kazi yangu ya muziki wangu na haito affect production yangu, why not, nitafanya. Haya,
Yo bro, thank you for your time. Karibu sana, karibu sana.
asante kwa interview nzuri.
Okay.